Nyimbo za msanii wa Tanzania Diamond Platnumz zinazopata watazamaji wengi katika mtandao wa YouTube ni zile anazoshirikiana na wasanii wa nje ya Tanzania. Hilo unaweza ukaliamini kama hivyo. E bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Info Update. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata airtime ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Hii ni kumaanisha kwamba pia utakaa karibu na sisi ama utakuwa karibu kabisa na zile update zetu ambazo tunakusogezea masaa 24 ikiwa ni siku 7 za wiki. Moja kati ya wasanii ambao ni maarufu sana kwa hapa nchini Tanzania, unapozungumza ise huwezi ukamwacha kumtaja Diamond Platnumz ama Chibu Baba Tifa, muite Baba Nilan, Chibu Dangote hivyo. Lakini pia tunafahamu kwamba amefanya kazi nyingi sana zikiwemo za ndani, lakini hali kadhalika zile za nje. Sasa moja kati ya vitu ambavyo nimeweza kuvigundua ni kwamba kazi ambazo anazifanya Diamond akiwashirikisha wasanii wa nje I say zinakuwa na viewers wengi sana. Hii ni Talent Update. Basi twende sambamba. Ni kwamba msanii Diamond Platnumz ambaye jina lake linazidi kuwa kubwa kimataifa na amekuwa na mafanikio makubwa katika muziki wake toka ameweza kuingia kwenye tasnia ya muziki, amefanya mambo mengi sana. Diamond amezidi kujipatia umaarufu ama anazidi kujipatia umaarufu na thamani yake inaongezeka zaidi, na hii ni pale anaposhirikiana na wasanii wa mataifa mengine katika muziki wake. Nyimbo za msanii wa Tanzania Diamond Platnumz zinazofanya vizuri katika mtandao wa YouTube ni zile anazowashirikisha wasanii mbalimbali wa nje ya Tanzania. Diamond jina lake halisi tunafahamu wote, anaitwa Nasib Abdul. Hadi jana Machi 23 mwaka huu amefikisha watazamaji zaidi ya milioni 900 kwenye mtandao huo na kuacha mbali wasanii wengine wa Afrika wanaofanya vizuri katika tasnia ya muziki akiwemo Wizkid, Davido na Burna Boy. Licha ya kuwa na watazamaji wengi, Diamond ana nyimbo 5 zinazoongoza kwa kutazamwa katika mtandao huo. Zote ni zile ambazo ameshirikisha wasanii hao, lakini pia wasanii kutoka nje ya nchi. Nyimbo ya kwanza inayoongoza kwa kutazamwa mara nyingi ni Yope Remix aliyoimba na msanii Innoss'B ambaye ni raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, I mean DRC. Lakini wimbo huo umetazamwa mara milioni 73. Wimbo mwingine ni Nana aliyoimba na msanii Mr Flavour wa Nigeria ambao pia umetazamwa mara milioni 60. Wimbo wa Inama aliyoimba na Fally Ipupa ambaye pia ni raia wa DRC Congo umetazamwa mara milioni 52. Yeah. Lakini wimbo wa African Beauty alomshirikisha msanii wa Marekani Omarion umekamata namba 4 kwa kutazamwa mara milioni 45, huku ule wa Marry You aloimba na Ne-Yo ukitazamwa mara milioni 41. Tangu ameanza muziki miaka 10 iliyopita, Diamond mwenye umri wa miaka 31 ameimba nyimbo mbalimbali zikiwemo Kamwambie, Mbagala, Mawazo, Lala Salama, Mdogo Mdogo, Nitampata Wapi, Utaipenda, Eneka, Utanipenda, Eneka, Baila, Kanyaga, Baba Lao, I Miss You, The One na Jeje. Na moja kati ya ngoma ambayo inatamba sasa hivi ni Jeje ambayo ameimba miondoko fulani hivi ya Kinigeria, lakini pia ukitazama kitu ambacho amekifanya mule ndani so differ, ni tofauti kabisa. Hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Info. By the way tu, kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, sio vibaya ukagusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia baada ya sekunde fulani hivi kitatokea kialama cha kikengele, kiguse hicho. Hii ni kumaanisha kwamba utakaa karibu na sisi, utakuwa unapata taarifa zetu zote pale ambapo tunakuwa tuko karibu na wewe kabisa. Basi niseme sina la ziada, nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV, lakini pia usisahau ku like, share, comment ili tuweze kupata mchango wako moja kwa moja kutoka hapo ulipo. Yes, this is how we do. Na niseme tu pia tufuatilie Instagram kule tunaenda kwa jina la Talent Online TV. Nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine na